Na bahati nzuri mmesikia utekelezaji wa ilani. Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa katika utekelezaji wa ilani. Mmesikia mambo mengi yamefanyika, ujenzi wa mashule, ujenzi wa kituo cha afya, ujenzi wa mabarabara mbalimbali. Hivi sasa kata ya Makongo haina shida tena ya maji. Tumeshuhudia miundombinu mbalimbali ya mabarabara ikijengwa kwenye kata hii ya Makongo. Kwa hiyo hiyo inadhihirisha kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa na Chama cha Mapinduzi kikiahidi kinatekeleza. Hivyo niwaombe sana wananchi wa kata ya Makongo waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu ulio mbele yetu tarehe 27 mwezi wa 11, wakipigie kura Chama cha Mapinduzi. Mmemsikia diwani amesema mengi aliyotekeleza tangu mwaka 2020 mpaka leo. Ametekeleza yeye kwa ushirikiano na wenyeviti wake wa mitaa, ushirikiano wa Mheshimiwa mbunge Dr. Gwajima, lakini chini ya usimamizi mkubwa wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo lazima wana Makongo, lazima wana Kinondoni, iwe jua iwe mvua, lazima tuichague CCM kwa sababu CCM ikiahidi inatekeleza. Tumefanya. Kwanza niseme lazima tumefanya, lakini kama unavyojua kila tunapotekeleza ilani changamoto zinajitokeza. Tukijenga shule, idadi ya wanafunzi ikiongezeka, tunahitaji madarasa, tunahitaji madawati. Niwatoe hofu. Kama ambavyo tumetekeleza kujenga hivyo vitu, tumejenga shule, tumejenga barabara, tutaendelea kuisimamia serikali kuhakikisha changamoto zote za wana Kinondoni, changamoto zote za wana Makongo, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inaziondoa. Na tumeanza, wenyewe mmeona, mwenye macho haambiwi tazama, kazi kubwa imefanyika.
Kwa majina naitwa CPA Joseph Rwegasira, ni diwani wa kata ya Makongo. Leo ilikuwa tunazindua kampeni zetu za serikali ya mitaa katika kata yetu ya Makongo na tumeanzia katika mtaa huu wa Mlalakuwa. Kama ulivyosikia, tumezungumza mengi kwa sababu yamefanywa mengi na kutokana na muda tumeshindwa kumaliza mengine ambayo tulitakiwa tuyafanye, tuyazungumze. Kata ya Makongo ni kata ambayo kabla ya mwaka 2020 ilikuwa ni kata ambayo ina changamoto nyingi mno. Nadhani nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi. Kata ya Makongo tulikuwa tunajulikana ni watu wa vumbi, dusty people. Tulikuwa tuna changamoto nyingi sana za miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, shule, hospitali, vituo vya afya pamoja na ulinzi na usalama, ikimaanisha huduma za kipolisi. Tulikuwa tuko nyuma sana, lakini tuliwaomba wananchi ridhaa hii kuomba kwamba watakapotupa nafasi tutaweza kuyafanya hayo, kuhakikisha kwamba tunafanya kwa maslahi mapana ya wananchi ili waweze kupata huduma bora. Leo hii mnaona yale yote tuliyoahidi katika muktadha ya mambo makubwa matano tumefanya. Tumejenga barabara, ile barabara yetu ina connect katika chuo cha ardhi mpaka Goba, na imekuwa barabara kubwa sana na ya umuhimu kwa wananchi wengi, si tu wa Makongo, bali wananchi wengi ambao wanaishi Mbezi Mwisho, wanaishi Tegeta, wanaoishi Wazo, wanaoishi Bunju, wanaoishi kila sehemu wanatumia hii njia. Leo hii kata ya Makongo tumeweza kujenga kituo cha afya. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametupa fedha takriban milioni 700 katika ujenzi wa kituo kile, na tumeshamaliza na tumeshafungua na wananchi wamepata huduma. Leo hii wakina mama katika huduma za kujifungua hawahitaji tena kwenda mbali, wanatumia kituo chetu cha Makongo. Kata ya Makongo tulikuwa tuna shule moja tu ya sekondari, shule ya Makongo Juu sekondari ambayo ni mbali kulingana na miundombinu ya Makongo, vilima na mabonde. Watu walikuwa wanatokea maeneo ya Mbuyuni na Changanyikeni, ilikuwa kufika katika eneo hilo la Ronda ambao ni eneo la mbali kabisa tunaita Makongo Kaskazini, ilikuwa ni mbali mno kwa vijana wetu. Matokeo yake vijana wengi walikuwa wanapata shida, vijana wetu walikuwa wanapata shida ya ukatili wa kijinsia, wanabakwa, wanafanyiwa vitendo vya ulawiti. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ameweza kutujengea shule ya sekondari inaitwa New Changanyikeni Secondary School yenye thamani ya shilingi 1.8 billion. Ameshatoa fedha, shule imeshajengwa na vijana wameshaingia katika shule ile ya sekondari. Ni mambo ambayo tuliwaahidi na tumeyafanya. Upande wa kituo cha afya, kituo cha polisi, tulisema mwanzo, nilisema hapa kwamba tulikuwa sisi kama kata ya Makongo tunaenda mbali, tunatumia kituo kimoja tu cha chuo kikuu cha Mlimani ambao ukiangalia kule ni wilaya ya Ubungo. Leo hii serikali imetupa fedha nyingi zaidi ya shilingi milioni 250 katika ujenzi wa kituo cha polisi, na ujenzi umeshaanza, nadhani ndani ya miezi mitatu utakuwa umeshakamilika. Kwa hiyo wananchi wanaona yale ambayo tumeahidi yanatekelezwa kwa vitendo. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa mfano na vitendo. Hivyo basi ni budi kwa wananchi Kutupa ridhaa hii tena kwenye vitu wetu wa serikali za mitaa na wajumbe wao ili waweze kukamilisha yale ambayo tuliahidi. Kwa mfano katika sekta ya elimu, leo hii Makongo tuna English medium. English medium nadhani mnafahamu, wanafunzi wa shule ya msingi wanaweza kupata elimu kwa Kiingereza kwa ada ndogo ndogo sana. Kama unavyoona Olympio Diamond au shule ya msingi ya Oysterbay, tumeleta hii huduma Makongo, wananchi wanafurahi na kila kitu kiko sawa. Tumefanya mambo mengi sana, miundombinu ya barabara. Leo hii DMDP wametupa kilomita 1.15 katika kukava kata hii yote ya Makongo. Katika kilomita 48 ambazo zipo katika manispaa ya Kinondoni, kata ya Makongo nipata 10.15. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ni upendeleo ametupa kata ya Makongo, na kwa sababu kata ya Makongo ilikuwa nyuma, leo hii tumefanya hivi vitu vyote. Kuna mambo mengi sana makubwa tumeyafanya katika kata yetu ya Makongo. Ukiachana na miundombinu ya barabara, leo hii kuna barabara ambayo kupitia fedha za makusanyo ya ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni 2.7 billion tunaenda kujenga barabara inaitwa Kimacha. Hii barabara iko eneo la Mbuyuni ambayo ina urefu wa kilomita 1.25 ambayo ndani yake kuna box bridge. Hii pesa imetoka kwenye halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa kibali na kuruhusu hizi fedha zije kujenga barabara za Makongo. Ujenzi umeshaanza, mkandarasi uko site. Kwa yale yote ambayo tuliahidi na Makongo tumeyafanya. Tuna mengi ya kufanya ili tuweze kukamilisha. Tunahitaji wananchi, wadau na watu wote wakiunge mkono chama hiki cha Mapinduzi ili waweze kuwapigia kura wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti wa mitaa yote hii minne ya Makongo pamoja na wajumbe wao. Kwa kumalizia, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba Makongo yetu imekuwa mpya kabisa ndani ya kipindi kifupi, ndani ya kipindi cha muda mfupi kuwahi kutokea. Nashukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.